Wataalam wa masuala ya afya wamekuwa wakihimiza Wakenya kudumisha afya. Ni kutokana na himizo hizi ambapo baadhi ya Wakenya wameamua kujitosa kwenye ulingo wa mazoezi ya viungo kwa kunyanyua uzani ili kuhakikisha afya ya mwili. Mbali na hitaji la kiafya, wapo wale ambao wanatumia tasnia hii kujipatia riziki kama wakufunzi wa mazoezi ya viungo. Kwenye makala ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki anamwangazia Kennedy Otieno ambaye kwake suala hilo ni kutega uchumi. Tazama.
Kwa waliokubuhu wanasema kwamba ni afya bora, sio bora afya. Na ukumbatiaji wa mazoezi ni mojawapo ya mbinu ambazo zimekumbatiwa na wengi sana ili kuhakikisha kwamba wameimarisha na kuboresha afya yao. Kwenye makala ya juma hili nimepata nafasi ya kipekee ya kusemezana na mjasiriamali ambaye pia ni mkufunzi wa mchezo wa ndondi ama masumbwi.
Naitwa Kennedy Otieno Odhiambo. Mi ni instructor, mi ni business owner na nafanya mpaka entertainment na bado najua niko kwa sports kaa zote. Yeah, yep. Mainly I've been in boxing, lakini saizi nataka kufocus na I'm focusing with now life training. Nikifanya fitness, mi nimesoma na fitness, nimesoma na football, niki move on. So I just decided to get into fitness. Kama nilitoka, that career was the best because unapata sisi wale tulipelekwa course, tulikuwa sponsored kupelekwa course. Then tulikuwa unapelekwa course kulingana na what you like. So walikuwa wanaangalia talent yako ni nini. If you are a footballer, then wanaangalia hii. Will you unaweza prosper na hii football ama haiwezi? So unapata tukaletewa story kama sport science. So most of us kwa hiyo team yetu tulienda sport science. Gym iko na changamoto mingi sana because up to now most of the people don't know that don't trust instructors, they don't trust what were personal trainers. Kila siku na make sure by namka 3, nalala 9, namka 3 every day. Yes, 3 nikiamka natulia, then naanza kurefresh. By 4 nakuwa nimemalizana na mambo ya nyumba, naingia gym from 4:10. We should be talking to the young generation wana grow. Let tuambie wafanye kazi. It's job, it's working, let's work, let's work. Kama huwezi fanya kazi, I don't know if you can survive anywhere, anywhere, because like gymming, you have to be there physically, mentally, emotionally, you have to be there.
Wanasema kwamba hakuna refu lisilokuwa na ncha. Tumefikia kikomo ya makala ya juma hili, lakini kauli ambayo nitakuacha nayo kama alivyosema mkufunzi ambaye pia ni mjasiriamali ni kwamba ukumbatie ufanyaji wa mazoezi ndiposa uboreshe afya yako ya kimwili na ya kiakili. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi.